Yes, ndio kuja sana.
Karibu sana na ujitambulishe kwa majina ni nani?
Asante sana. Mimi naitwa Vasco Ezekiel Elisha, ndio mwenyekiti mteule wa kamati ya uchaguzi mwaka wa tatu wa JH.
Hongera sana.
Asante sana.
Vipi maandalizi ya uchaguzi yamekaaje?
Ilikuwepo ni watu kuwa wengi kwenye kugombea nafasi moja. Mfano mwenyekiti unakuta watu wanakuja mpaka wanne au mpaka watano. Changamoto ya kwanza. Lakini pia changamoto nyingine ambayo of course ilikuwepo ni ngazi za chini hizi. Of course kuna baadhi ya watu ambao hawakuperform mpaka sasa hivi. Kwa ziko empty zile ngazi.
Kwa hiyo mna mpango gani wa zile ngazi ambazo zinakuwa ni empty?
Of course zile ngazi ambazo ziko empty pale tutatangaza tena upya kwa ajili ya watu kuja kuwajaza. Yes, sasa sisi lengo la uongozi au uchaguzi uwe transparent, uwe free and open.
Ndugu mwenyekiti, changamoto gani?
Yes.
Kwa sababu nimeona katika zile fomu na nini katika utoaji wa fomu, kwa nini kunakuwa kuna mwitikio mdogo sana wa upande wa jinsia ya kike kuliko me?
Maybe changamoto ni moja. Cha kwanza ushirikishwaji. Unajua uchaguzi unapokuja lazima watu wa be informed physically. Yes, kwamba jamani tuna uchaguzi ambao unakuwepo. Lakini shida ambayo inakuwepo ni kwamba tunapata matangazo online kwamba jamani kuna uchaguzi. Kwa sababu mwingine anakuwa hana bando. Unaona, kwa kama mtu anakuwa hana bando inakuwa ni ngumu kupata taarifa, lakini probably kama angepata taarifa mapema kabisa na physically angeshiriki. Lakini pia kitu kingine maybe confidence. They do lack the confidence. Yeah.
Nikushukuru zaidi, cha msingi zaidi tutapata majani na wewe mwishoni baada ya mambo yetu sababu
Sawa sawa. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana. Tuko pamoja.